Ndugu zangu, sikilizeni hichi kisa kingine. Qala Abu Ja'far Ahmad al-Hauzi, wote waoshaji maiti hao. Yule alikuwa ni mwanamke, sasa huyu ni mwanaume. Abu Ja'far Ahmad al-Hauzi anasema sami'tu Ibrahim ibn Uthman al-Kauli, nimepata kumsikia Ibrahim mtoto wa Uthman al-Kauli anasema du'iya bina ila ghasli rajulin minal muslimina, tuliitwa pahala kwenda kumuosha mtu katika Waislamu alikuwa amekufa, ni mwanaume, wakaitwa kwenda kuosha. Anasema falamma dakhaltu, nipoingia chumbani kwa yule maiti, falamma dakhaltu, nipoingia chumbani kwa yule maiti, wakashaftu an wajhi, nikafungua uso wake, idha bihayatin, ghafla nikamkuta nyoka, fi halqihi, yule nyoka amejizingirisha shingoni kwa yule maiti, tena saudaun, nyoka yule ni mweusi. Fakharajtu, nikatoka na kukimbia. Akakimbia. Alipokimbia yeye hakuwaita watu, anasema thumma qultu laha, mlangoni sasa akamwambia yule nyoka yule, ayuha alabdul ma'muru, wewe mja wa Mungu uliotumwa kwa huyo marehemu, inna sunnata nabiyina sallallahu alayhi wasallam fil mauta, hakika mafundisho ya mtume wetu sisi kuhusu maiti wetu wa Kiislamu, ghasluhum, ni kuwaosha. Fansarif, ondoka hapo shingoni kwa huyo maiti, hatta nuqima fihi sunnata nabiyina, mpaka tumtekelezee sunna ya mtume wetu, tumuoshe, tumvishe sanda, kisha tukamsalie. Ondoka. Watauda ila ma umirti bihi, kisha wewe utarudi kufanya kazi uliotumwa. Anamwambia nyoka hapo, kasimama mlangoni hapo, anamchungulia namna hii, na yule nyoka yuko shingoni kwa yule maiti. Sasa huyu anasema faraaitu alhayyata, nikamuona ile nyoka alikuwa shingoni kwa maiti, qad insabat, anajikunjua, min tahti alizar, chini ya ile shuka yule aliyofunikwa yule maiti, hatta atat ila nahiyati albait, mpaka yule nyoka akawa amekaa kwenye kona, kama hapo kwenye AC hapo, akakaa kwenye kona kule chumbani. Fatatawaqat, yule nyoka alipofika kwenye kona, fatatawaqat, akajizingirisha hivi, alafu akakaa namna hii. Sinamjua nyoka wewe, akajizingirisha akakaa namna hii. Anasema fa akhadna fi amri rajul, tukaanza kumuosha yule maiti. Falamma faraghna minhu, tulipomaliza kumuosha, wa adarajnahu fi akfani, tukamwingiza katika sanda zake. Wa aradna an naqida uqdata ar-ras, tukawa tunataka kumfunga kichwa, yani kamba ile ya kichwani, kwa wale ambao wamepata kuosha maiti. Si maiti wa Kiislamu baada ya kuwa ameshazingirishwa katika sanda yake, si kichwani kunafungwa kamba na katikati kamba na miguuni kamba, si mnafahamu hiyo? Basi asema walipotaka kumfunga kamba ya kichwani, insabatil hayya, yule nyoka akatoka kule kwenye kona. Wa ana araha, na mimi namuona yule nyoka, hatta dakhalat baina alkafani, yule nyoka akaingia katikati ya sanda, akaingia katikati ya sanda. Wewe unadhani hapo anabakia mtu hapo? Fahamu mchezo wewe. Si unamwona yule bibi huyu anakimbia bila viatu. Sawa. Fatatawaqat fi unuqi rajul, yule nyoka akajikunja tena katika shingo, akajikunja katika shingo la yule maiti. Thumma inni kama kanat, kama yule nyoka alivyokuwa mwanzo. Thumma inni sami'tu sautan mithla sauti aladamiyin, yule mwoshaji Uthman al-Kauli anasema kisha nikasikia sauti mle chumbani, sauti ya binadamu. Wa huwa yaqulu li, ile sauti inaniambia hivi, ya Ibrahim ibn Uthman, we mwoshaji wewe unaitwa Ibrahim. Ni nyoka lakini sauti ya kibinadamu. Ajaziti minni, umenihofia, umeniogopa. Lastu bihayya, mi sio nyoka kama unavyoniona, mi sio nyoka. Ana malakun, mimi ni malaika. Oya mwanangu, unabaki hapo ha? Na kama una sukari si wanakuta wewe mwenyewe ushadondoka chini hapo. Watu italetwa ambulance nyingine, Wanadhani kumbe naye ambia ana malakun, mimi ni malaika, sallatani Allahu ta'ala, Allah amenisaliti na huyu jamaa, ala hadha arrajul, huyu bana, akula lahma, nataka nile nyama yake, kama kana yaakulu luhuma nnas, kama alivyokuwa anakula nyama za watu. Nyama za watu, ina maana alikuwa anasengenya watu, anasengenya watu. Kisa hiki unakipata katika kitabu kinachoitwa Ar-Rawdul Mi'tari fi Khabari al-Akhtari, ukurasa 205 mpaka 206, Mu'jamun Jughrafi. Mwandishi wa kitabu hiki ni Muhammad ibn Abdul Munim Al-Himyari rahimahullah, na muhakiki wa kitabu hiki Dr. Ihsan Abbas. Chapa ya mwanzo mwaka 1975, chapa ya pili mwaka 1984, ambayo ndiyo chapa nilionayo mimi katika maktaba yangu au library yangu. Sasa laqad khalaqna al-insana fi kabad. Kwa hiyo Qurtubi anasema wa dhaqtatul qabr wa dhulmati, mtu atabanwa na kaburi na kiza, kisha ataulizwa, thumma alba'thu, kisha mtu kufufuliwa, wal ardu ala Allah, na kupelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ila an yastaqirra bihi alqarar, mpaka atakapokwenda pahala sasa, imma ila aljannati wa imma ila an-nar, ima mtu aende peponi kwa matendo yake mema aliyoyafanya peponi duniani akiwa hai, ama aende motoni kwa matendo mabaya aliyoyafanya akiwa hapa duniani. Sasa ndio maana Allah akasema laqad khalaqna al-insana fi kabad, hakika nimemuumba mwanadamu katika, yani duniani ni matatizo na kesho akhera ni matatizo. Qurtubi akasema falau kana al-amru ilayhi, ingelikuwa mwanadamu uwezo ni wake yeye, kila kitu anafanya yeye, la makhtara hadhihi shadaida, mwanadamu asingechagua misukosuko yote hii. Ingelikuwa kila kitu mtu unajifanyia mwenyewe, kuna mtu kwanza angekubali kufa? Eti kuna mtu angekubali kufa? Hakuna. Kuna mtu angekubali kushinda na njaa? Hakuna. Kuna mtu angekubali? Hakuna. Lakini kila kitu, Qurtubi akasema wadalla hadha, yote haya yanathibitisha aya hii ala anna lahu khaliqan dabbarahu, kwamba mwanadamu anayemuumba aliyempangia mambo yake, wa qada alayhi bihadhihi alahwal, na ameshamhukumia kwamba haya mambo yatampata, falyamtathil amrahu. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa atekeleze amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, nimemuumba mwanadamu katika maisha ya shida sana. Ili apate haya yote lazima mwanadamu aende vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Aya inayofuatia hapo, ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahadun. Hii ni aya ya 5 tutakayoanzana nayo insha Allah kesho. Hivi mwanadamu anajua hakuna atayemweza? Hivi mwanadamu anaona hakuna anayemweza? Sema hapa mtaani nani ananitisha mimi? Humu ndani nani atanitisha mimi? Hakuna kunitisha humu ndani, lakini yupo anayemtisha ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Firaun alisema mimi ndio Mungu. Mungu alimpiga show. Sawa. Sasa kesho tutaangalia huyu mwanadamu anasema mimi hakuna wa kuniweza, ni mwanadamu gani? Tutaangalia kesho inshallah katika hii aya ya 5 katika Suratul Balad, sura ya 90 katika sura 114 zilizomo katika Qur'an. Tutaangalia inshallah. Na mwanadamu anasema yaqulu ahlaktu malan lubada, nimetoa mali nyingi sana kwa ajili ya kumwangamiza Muhammad, lakini hawakumweza. Tutaangalia kesho Mwenyezi Mungu anatufundisha nini. Allah atupe afya njema, atufungulie mambo yetu, atunyoshe mambo yetu, atufanyie wepesi katika mambo yetu. Allah awajalie wale ahlul khairi wote, wanamume kwa wanawake, popote walipo, Allah awalinde wao na kazi zao, biashara zao, na Mwenyezi Mungu awaweke watu hao waendelee kufanya khairati wao pamoja na vizazi vyao. Mwenyezi Mungu atujalie na wale ambao wanaofanya Mambo mbalimbali kwa ajili ya Allah. Allah awabarikie subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.